Karibu tena, twende tuanze somo letu. Anasema katika kile kitabu cha Timotheo wa pili 2 mstari wa 14, uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali uharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa hari neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 6 nitasoma mpaka mstari wa 10. Anasema, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na tusafishe udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twafanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake alimo ndani mwetu.
Sasa hivi kama sasa hivi inakuwa wa asilimia moja na ngapi? Asilimia kama na saba.
Kisha anaendelea katika ule wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 mstari wa 7 nitasoma. Anasema, wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Kuna wengi tumekosa upendo na amani. Kama endapo nampenda ndugu yako, utamuona kwa roho ya ukarimu na nzuri, na hata kama akikosea, basi utamuona na kuweza kuzungumza naye kwa upole, lugha na uwezo wa kuweza kuzungumza. Tukisoma katika kile kitabu cha Ellen G. White, anasema Mungu hafurahishi kukosa utaratibu kusiko na ustaarabu. Ni sawa. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho wazifue nguo zao. Musa akawatoa watu wake katika kituo akawaleta ili waonane na Mungu. Pale ni Kutoka 19 mstari wa 10. Baadhi wamebeba mtizamo kuwa ili kujitenga na ulimwengu ambako neno la Mungu linahitaji, wanapaswa kupuuza mavazi yao. Kuna tabaka la akina dada ambao wanadhani wanatekeleza kanuni ya kutofautisha ulimwengu kwa kuvaa mavazi yale wanayovaa juma zima. Siku ya Sabato waonekane katika kutaniko la watakatifu kwamba wanaishika sheria ya Mungu na wako katika ibada ya Mungu. Na baadhi ya wanaume wanaokiri kuwa Wakristo wanaotazama suala la mavazi wanakusanyika na watu wa Mungu siku ya ibada ya Sabato, nguzo zao zikiwa zimechafuliwa mavumbi na matope, hata zikiwa na matobo ndani yake, wakiwa na mavazi bora zaidi ambayo yanaweza kupokanika Kwa kuwa rafiki huyu angehisi kutukanwa ikiwa wangekuja na nywele zisizochanwa na mavazi machafu yasiyopangiliwa. Mada inayopendwa pendelewa zaidi na tabaka hili ni kiburi cha mavazi, adabu, kufurahisha uzuri, na kama ilivyo katika mavazi ya nafsi hizi potovu, ndivyo atakavyokuwa mazungumzo yao, matendo yao, shughuli zao. Hawajali, na mara nyingi mazungumzo yao ni duni nyumbani kwao, kati ya dada, kaka zao na katika ulimwengu. Wale ambao ni wazembe na wasio nadhifu katika mavazi mara chache hubadilishwa katika mazungumzo yao na huwa na uboreshaji mdogo wa hisia. Mara nyingi wakati mwingine hujali maumbo ya ajabu na upotoshaji kuwa ni unyenyekevu. Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio na hapendezwi na kiwango chochote na kero, uchafu na udhambi wa aina yoyote. Ukiangalia katika kile kitabu cha Selected Message 2 ukurasa wa 475 na 477. Tukisoma pale Luka, kitabu cha Luka 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, anasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungiwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Katika kile kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 11 anasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kuwa si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao pendeleo, lakini bahati na wakati wapata wote. Yesu alikutana na watu katika maeneo yao kama mmoja aliyeyajua matatizo yao. Aliufanya ukweli uwe wa kuvutia kwa kuelezea kwa unyofu na urahisi. Lugha yake ilikuwa fasaha iliyochujwa na safi kama kijito kilichotiririka. Sauti yake ilikuwa kama mwimbo kwa wale waliozoea sauti zenye kukinaisha za marabi, lakini wakati ufundishaji wake ulikuwa ni rahisi. Alizungumza kama mwenye mamlaka. Sifa hii ilifanya mafundisho yake yawe na hadhi tofauti kabisa na mafundisho ya wengine. Marabi waliongea kwa mashaka na kwa kusitasita, kana kwamba maandiko yangeweza kutafsiriwa kwa kumaanisha jambo moja au kinyume chake. Kila siku wasikilizaji walihusishwa katika mashaka makubwa zaidi, lakini Yesu alifundisha maandiko kama mwenye mamlaka yasiyoweza kukanushwa. Kila jambo alilofundisha alilitoa kwa uwezo, kana kwamba maneno yake hayawezi kukanushwa. Ukisoma kile kitabu cha Ellen G. White, The Desire of Ages, ukurasa wa 25. Pia katika kile kitabu cha Ellen G. White, The Sign of the Time, anasema kanisa lililo vitani sio kanisa lililokwisha shinda, na dunia sio mbingu. Kanisa limeundwa na wanaume na wanawake wasio wakamilifu na wanakosea, ambao hata hivyo ni wanafunzi katika shule ya Kristo, ili wafunzwe, waadibishwe, waelimishwe kwa ajili ya maisha ya sasa na yajayo, maisha ya umilele. The Sign of the Times, Januari 4 mwaka 1883.
Baadhi ya watu wanaoonekana kufikiri kuwa wanapoingia kanisani matazamio yao yatatimizwa na watakutana na watu wasafi tu na watakatifu tu, ni wenye bidii sana katika imani yao, na wanapoona kasoro kwa washiriki wanasema tuliacha ulimwengu ili tusiwe na ushirikiano na watu waovu. Kumbe hapa pia upo. Nao wanauliza kama walivyofanya watumwa katika ule mfano, limepata wapi magugu hili? Lakini hatuhitaji kukatishwa tamaa hivi, kwa maana Bwana hajaturuhusu kufikia hitimisho kuwa kanisa lililo vitani ni kamilifu, na baadhi na bidii zetu zote haziwezi kuwa na mafanikio katika kulifanya kanisa lililo vitani kuwa safi kama kanisa lililoshinda. Kisoma katika kile kitabu cha Testimonies ukurasa Gospel and Workers ukurasa wa 47 wa 1893, kitabu cha Ellen G. White. Tambua kabisa kwamba mawasiliano mabaya ni misingi ya muhimu kwa kumiliki jitihada zozote za kibinadamu. Taasisi, watu binafsi hawezi kutenda kazi kama watu hawaelewani. Mawasiliano potoshi yanayogharimu huafifisha au hupoteza utendaji mzuri wa kazi baina yetu na Mungu pia. Hivyo sisi si ajabu kwa Mungu kufanya juhudi za kurejesha tena mawasiliano hayo yaliyopotea. Ukisoma katika kile kitabu cha Isaya 59:1-8 husema wazi kwamba dhambi ilituzuia na kutuweka mbali na kututenga na mawasiliano ya Mungu baina yetu na Mungu. Hivyo tunahitaji tuweze kuwa pamoja, tuweze kushikamana kwa ajili ya kuweza kuwasiliana. Na ndugu yako akikukosa muonye, na anapokuja tena akikosa tena muonye, na umwendee kwa lugha nzuri. Lakini watu wa Mungu siku hizi wamekuwa na lugha mbaya, wameshindwa kutambua kwamba Mungu ana makusudi katika maisha ya wanadamu. Na hata hivyo katika maisha yetu ametuleta wote tukiwa na mapungufu tofauti tofauti. Hivyo inahitaji muda wa kuweza kugeuka na kuweza kuangalia, na inahitaji wakati wa kuweza kuendeana. Kwa hiyo tunaposhindwa kuwa na mawasiliano mazuri, tunajitenga mbali na tunaweza tukaona kana kwamba kanisa la Mungu linaelekea pabaya na kuweza kuanguka. Ama misimamo yetu ya maisha yetu, misimamo yetu na misingi yetu katika maisha yetu ya nyumbani tunaileta katika watu wengine, na ambapo wengine hawajauzoea utaratibu ama hawajapokea. Kwa hiyo inabidi tuweze kuwa na roho, tuweze kuwa na upendo, tuweze kuonyana kwa upendo na tuweze kuitana. Mtu aweze akakuita katikati ya watu na akafika tu akaanza kukuhoji maswali tena mazito. Hata wewe pia ni binadamu, unaweza ukapaniki na wakati mwingine msielewane. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunapokuwa tukifanya kazi ya Mungu inahitaji tuwe na upendo na umoja. Tukiwa na upendo, huwezi ukamgombeza mwenzio hovyo, utamuita na utamuelekeza. Lakini ukiwa sheria ya Mungu haiko ndani yako, lazima utaifanya kuwa sheria ya Mungu kuwa nzito. Na yeye anasema kwamba katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 13 anasema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Tena katika kile kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 2 anasema, ndugu zangu, mtu akigafirika katika kosa lolote, ninyi mlio na roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Msichukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganyaye nafsi yake. Lakini kila mtu na apime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Naam, nitanukuu tu katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 ukianzia mstari wa 2 na wa 3, anasema kwamba amri za Mungu si nzito. Ila lakini aliwakemea hata Mafarisayo akiwaambia kwamba kwa nini mnafanya amri za Mungu ziwe nzito, na wakati yeye aliye ndani ya mtu anaweza akamfundisha na kumhekimisha. Wewe unachokifanya ni kuwasilisha kila ambacho Mungu amekujalia kwa ajili ya kuweza kumwambia mtu. Lakini sisi tumekuwa tukigeuka tukifanya kana kwamba ni mashindano au tunapigana. Anasema, wapenzi, si kwa kulazimishwa bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha aibu, bali kwa moyo. Pale waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 2 na wa 3, kwamba sisi tunaweza tukajiona kwamba tuko sahihi, lakini unapomwelekeza mtu anaweza akakuelewa zaidi kuliko ile kutumia lugha ama mtu yupo katika jambo fulani, badala ya kumuita na kuweza kumuonya, kumwambia, wewe unakuwa unatumia maneno makali au basi. Anasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo hustiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika, kila mmoja kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Hivyo tunaitwa katika shamba la Bwana kwa ajili ya kuweza kwenda kuangalia. Je, ulishawahi kujiuliza kwamba je, katika kanisa letu la sasa hivi Yesu leo angekuja amevaa nguo chafu na angekuja ana madoa madoa, hivi unafikiri ni makanisa mangapi angempokea? Na ni makanisa mangapi angesema kwamba hajafuata utaratibu wetu? Na ni makanisa mangapi yangemkataa Kristo na kuweza kumweka pembeni? Jiulize na uweze kutathmini juu ya hilo, kwa maana anasema watu hawa waniabudu bure wakifundisha mapokeo yaliyo mapokeo ya wanadamu. Je, na sisi tunasema kwamba tunaishika ile sheria ya Mungu lakini tunafundisha mapokeo ya wanadamu? Je, tumefanya sheria za Mungu ziweze kuwa nzito? Kwamba la, mimi nimefundishwa kwamba likichwa tu jua basi lazima hata hatua 10 kutoka nyumbani kwangu nisizivuke, kwa maana anasema sabato imeingia. Je, amri za Mungu ni nzito kiasi hicho? Anasema je, aliwaambia, aliwakuta wakifundisha. Hata yeye wakati anakuja hapa duniani aliwakuta wakifanya hayo mambo tena kwa ukali, lakini Mungu mwenyewe alipokuja alikuwa akiongea kwa lugha ya unyenyekevu, lugha ya upole, lugha isiyoweza kubadilishwa, lugha yenye uwezo, yenye mamlaka na yenye kuleta faraja. Na hata hivyo aliweza kuwavuta wengi kwake, kwa maana yeye alikuwa ni nuru ya ulimwengu. Je, unafikiri kama Kristo leo angekuja akabisha hodi katika makanisa yetu, angekutana na taratibu gani za Kiyahudi ambazo zinatutenga mbali na Kristo? Je, angekutana na kitu gani ambacho kinaweza kikatupeleka mbali na msalaba wake? Je, angekuta mambo gani ambayo yanakuwa ni mazito? Je, kama Yesu angerudi leo kama mtu wa mataifa akaja kwetu akiwa amesuka, je, tungempokeaje? Na je, kama Mungu angekuja leo katika makanisa yetu akiwa amekuja kwa namna yake yeye mwenyewe, je, tungemwambia nini? Je, tungetumia lugha gani katika kuongea na Kristo? Mpendwa, jiulize na uweze kuchukua hatua sasa kwa ajili ya kuelekea katika msalaba wa Kristo. Kuna watu wanachelewesha mambo kwa ajili ya kuweza kusuluhisha. Mtu kesi imeletwa leo, lakini anakaa anakuambia kwamba mimi siwezi kukaa baraza kwa ajili ya dhambi ya mtu mmoja wa siku moja ambaye ameomba msamaha.
Wewe unafikiri kwamba Mungu anapenda mtu mmoja kuweza kupotea kati yetu? Je, wewe unafikiri kwamba Mungu kwa nini alikuja kushughulika kwa ajili ya mdhambi? Je, baraza la Mungu linaweza likakaa kwa ajili ya wadhambi 10 badala ya mdhambi mmoja? Mpaka wadhambi 10 waweze kufikiria toba ndipo baraza la Mungu liweze kukaa na kuweza kuwasamehe? Je, baraza la Mungu linaweza likakaa kwa kusema kwamba mimi nitakapoenda kukaa kwa ajili ya mtu mmoja, kwa ajili ya kuweza kupitisha jambo la mtu mmoja, hilo linatuharibia muda, linatuharibia taratibu zetu, liko kinyume na kanuni. Je, Mungu ni mara ngapi wewe umeomba mdhambi mmoja na yeye akaingia katika patakatifu kwa ajili ya kuweza kusema, Baba, huyu hapa amekosea, Baba msamehe? Je, angelikuwa anasubiri watu wote wakapate kutubu ndipo aingie patakatifu na kusema tazama hawa? Katika kitabu chake Ellen G. White The Union Conference Records, Februari 1, 1904 aliandika haya: ulimwengu huu ni shule yetu ya nidhamu na mafunzo. Tumewekwa hapa ili kutengeneza tabia ifanane na tabia ya Kristo na tujipatie tabia na lugha ya maisha ya mbinguni. Mivuto kinzani dhidi ya wema imejaa kila upande. Ongezeko la dhambi linazidi kuenea kwa kina na kuchukiza sana kwa Mungu kiasi kwamba hivi karibuni atasimama kwa ukuu na kuitikisa dunia kwa namna ya kutisha. Anaendelea kusema katika huo ukurasa, anasema hebu na tumruhusu Mungu atawale akili zetu. Hebu na tusimame na kufanya kitu chochote ambacho kitageuza mwanadamu mwenzetu kutoka kwenye njia sahihi. Najisikia huzuni sana ninapofikiria jinsi walivyo wachache ambao wanaonesha kwamba wameonja baraka kuu ya kufanya ushirika na Mwokozi aliyefufuka, aliyepaa. Wanaume na wanawake wa ulimwengu wanajitahidi kutafuta ukuu. Wafuasi wa Mungu wanapaswa kumtizama Kristo daima, wakiuliza katika kila hatua, je, hii ni njia ya Bwana? Shauku takatifu ya kuishi maisha ya Yesu inapaswa kuijaza mioyo yao. Ndani yake anakaa utimilifu wote wa uungu. Ndani yake zimehifadhiwa hazina zote za hekima na elimu. Laiti watu wetu wangetambua faida ambazo wangezipata ikiwa wangedumu kumtizama Yesu. Yeye ni mwanzo wetu na mwisho wetu. Tukijiongea karibu naye na kufanya ushirika naye, tunabadilishwa kuwa kama yeye kupitia kwa nguvu ibadilishayo ya Kristo. Tunabadilishwa moyo na maisha yetu. Anaendelea katika kile kitabu cha Review and Herald, Machi 17, 1903. Nitasoma aya nzima. Anasema, hebu wanadamu wenye kupatwa na majaribu wakumbuke kuwa wanaye kuhani mkuu katika nyua za mbinguni ambaye anaguswa na hisia za udhaifu wao, kwa sababu yeye mwenyewe alijaribiwa kama vile wanavyojaribiwa. Na hebu wale walio katika nafasi za uwajibikaji haswa wakumbuke kuwa wanaweza kupatwa na majaribu na kuwa wanategemea kabisa wema wa Mwokozi. Hata iwe kazi takatifu kiasi gani wanayoweza kuitwa kuifanya, wao bado ni wadhambi ambao wanaweza kuokolewa tu kwa neema ya Kristo. Siku moja watasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu wakiwa wameokolewa kwa damu ya mwana kondoo au kuhukumiwa katika adhabu ya waovu. Kristo anahuzunishwa sana na ukosefu wa upendo na huruma unaoonyeshwa na watu wake katika kushughulikia kwao wenyewe kwa wenyewe. Anabaini maneno, toni ya sauti, anasikia hukumu ngumu na kauli iliyotolewa kwa wale ambao yeye kwa upendo usio na kikomo anawasilisha kwa Baba kila wakati. Anasikia kila mgumio wa uchungu na huzuni unaosababishwa na ukali wa kibinadamu, na roho wake anahuzunishwa. Pasipokuwa na Kristo Yesu hatuwezi kufanya jambo lolote jema. Basi haifai hata kidogo kwa mwanadamu kujikweza. Inashangaza kiasi gani basi kwamba mtu anasahau kuwa ni lazima atubu sawasawa na wanadamu wenzao, kwamba wale wanaowahukumu Kwa ukali waweza kusimama wamehesabiwa haki mbele za Mungu, wakipokea huruma ya Kristo na ya malaika. Hebu wajumbe wa Mungu watende kama wanaume na wanawake wenye busara. Hebu wasiziinue nafsi zao kwa ubatili, bali waupende unyenyekevu. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni takatifu, asema hivi: nakaa nami mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Kristo anatetea kesi ya kila nafsi iliyojaribiwa na wala hajabagua nafsi yoyote. Lakini anapofanya hivyo, wengi wa watu wake wanamhuzunisha na kusimama pamoja na shetani ili kuwashtaki ndugu zao na dada zao, wakisonta kidole kwenye mavazi yao machafu. Hebu wale wanaokosolewa wasivunjike moyo, kwa maana wengine wanapowahukumu, Kristo anasema kuhusu wao kuwa, nimechora katika vitanga vya mikono yangu, wewe u wangu kwa uumbaji na kwa ukombozi. Kitabu cha Ellen G. White, The Review and Herald, ukurasa ulioandikwa Machi 1903. Hivyo wapendwa, ningependa niweze kutoa wito wa pekee kwa ajili ya kuweza kushughulikia mambo yetu na kuweza kuyafanya mambo yetu kwa ajili ya kuweza kumtukuza Mungu. Wengi sana wamekuwa wakikata tamaa, wengi wamekuwa wakirudi nyuma kwa ajili ya kauli zetu, kwa ajili ya maonyo yetu yasiyokuwa na lugha nzuri, mipaka pamoja na upendo. Tunapokuwa tukimtizama Kristo, yeye anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na dhambi, nami nitapumzisha. Mimi ni mnyenyekevu wa moyo, jifunzeni nira yangu. Nira yangu si ngumu, wala sheria yangu siyo ngumu. Jifunzeni kwangu, mimi niliye mnyenyekevu na mpole wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema jifunzeni kwangu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ukisoma katika ile Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka wa 30, ana maneno ya pekee katika maisha yetu leo tunapokuwa tukimwendea Kristo, tunapokuwa tukiwaendea watu, tukiwaonya watu, tukiwaambia watu makosa yao. Hivyo Kristo apendi kauli nzito na kauli mbaya. Je, unafikiria kwamba leo hii angekuja Kristo ana mavazi machafu katika maisha yetu, tungempokeaje katika ibada zetu? Na je, tungeweza kumfungia nje na kusema huyu ni mchafu? Na je, tungeweza kukataa na kusema kwamba huyu kasuka? Je, tunachukua hatua gani wakati tunapokuwa tukienda kueleza maneno kwamba Mungu ili halitaki? Je, tunaongea kwa lugha gani? Je, tunazungumza nao watu hawa kwa maneno mazuri ama mabaya? Je, tunatumia kanuni gani ambayo ni ya kimbingu kwa ajili ya kuwarejesha wale waliopotea? Je, tumechukua muda gani kwa ajili ya kuweza kushughulika katika matatizo yao? Ni wajibu wetu wa kuweza kufikiria na kuweza kuliona hili kwa ajili ya kuweza kuwashughulikia watu. Tunapokuwa tukienda katika maisha ya watu wetu, basi na tuweze kujinyenyekeza mbele za Mungu, kwa sababu yeye anasema yeye ni mwingi wa rehema. Anasema mtu anapomfuata na kugeuka, yeye huwa anasamehe na kuweza kumpokea. Je, tumejiandaaje kwa ajili ya kuweza kupokea na kukutana na Bwana? Mwisho wa hili somo, ukiwa nami mwinjilisti Michael Alexander Machumu, tuweze kuwa pamoja kwa ajili ya kuweza kupokea maisha yetu mapya, kwa ajili ya kuweza kuwapokea watu wa Mungu.
Niwatakie usikivu mwema na Bwana aweze kuwa pamoja nanyi.